Ijumamosi ijayo, minada inayofuata baada ya mnada wa leo, na naomba ili tusikilizane wote. Najua kila mtu yuko hapa busy anafanya biashara, tusije tukalaumiana Ijumamosi ijayo. Minada inayofuata baada ya Ijumamosi ya leo, kila mtu anayekuja kwenye mnada hapa kutoa huduma, naomba mnielewe vizuri, unakuja hapa kuchoma nyama, unakuja hapa kuuza chakula, unakuja hapa kuleta biashara ya mifuko, unakuja hapa kuleta nafaka, unakuja hapa ni machinga. Mfanyibiashara yoyote anayekuja kwenye viwanja vya Msalato, viwanja vya mnada wa Msalato, kuanzia mnada unaofuata Ijumamosi ijayo, tarehe ngapi? Kuanzia mnada wa tarehe 17 mwezi wa 7 2021, wafanyibiashara wote wanaokuja kwenye uwanja wa mnada wa Msalato ni lazima wawe wamevaa barakoa. Ni lazima, sio hiari. Narudia, kuanzia mnada wa Ijumamosi ijayo tarehe 17 mwezi wa 7 2021, wafanyibiashara wote wanaokuja kwenye mnada wa Msalato na wafanyibiashara wote wanaoenda kwenye minada yote ya mkoa wa Dodoma ni lazima wavae barakoa. La kwanza. La pili, viongozi wote wanaohusika na minada yote kwenye mkoa wa Dodoma ni lazima wahakikishe kwamba maeneo ya minada yana maji tiririka, yana sabuni. La tatu, wananchi wote wanaokuja kupata huduma kwenye viwanja vya minada, kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya stendi, mnashauriwa mvae barakoa. Ukikuta kuna ndoo ya maji na sabuni, nawa. Ukiona kuna sanitizer, tumia sanitizer. Kama kuna ya kwako, weka mfukoni. Uhai sio mali ya serikali. Uhai wako sio mali ya serikali. Uhai wako sio mali ya kanisa lako. Kuna watu huko mitandaoni wanahangaika, wanaandika serikali haijatoa kauli, serikali haijatoa kauli. Kauli ya serikali, mwananchi, uhai wako sio mali ya serikali. Jipende kwanza we mwenyewe, vaa barakoa. Kama hauna sababu ya kwenda kwenye maeneo ya mikusanyiko, usiende.